That's why you call him Diamond, because he's rich.
Diamond Platnumz amefurahishwa na vile mtoto wake ambavyo amemuita kupitia Insta story yake, ameshare picha ambapo pia ikimwonyesha mtoto wake ambaye ni Prince Nillan amemuita baba yake na amemuita pia kwa bashasha kubwa kabisa, kitu ambacho pia kimemfurahisha sana Diamond na ikamfanya pia mpaka aposti. Kwanza kabisa ameonekana yupo location, kuna na chupa ambalo anataka kulifanya pale nchini South Africa. Kama ambavyo tunafahamu yupo South Africa Diamond Platnumz, na kama yupo South Africa basi amekuwa pia anawatembelea watoto wake kila anapokuwa anaenda kwenye safari ya South Africa, na this time around ametua pale Diamond Platnumz. Sasa kilichokuja kumfurahisha kabisa Simba la Masimba, mpaka na yeye ameonekana pia kufurahishwa na the way ambavyo mtoto wake amemwita. Kwanza kabisa pia kwa kumwita Richie of, amemsifia kwa kumwita Rich of all them, of them all, Rich of them all, kitendo ambacho pia kimemfurahisha sana pia Simba la Masimba. Lakini pia hajaishia hapo, of course pia Nillan anakaa anamuita baba yake Diamond Platnumz, unaona zile Diamond Platnumz amemwita majina hayo, kitendo ambacho pia kimemfanya mpaka Simba la Masimba na yeye amefurahia kweli kweli hicho kitendo cha mtoto wake kumwita majina hayo na kumwita hivyo na kumwita Rich of all time hivyo. Sasa ikabidi akaenda kuandika Diamond Platnumz kupitia Insta story yake ameposti hiyo video clip ambayo kuna sauti ya Prince Nillan, afa ameandika imagine my son called me Diamond Platnumz and hyping me up while was getting ready for my shoot set. Right? Rich of them all. Afa akacheka na akawa amemention pale mtoto wake Prince Nillan, kitu ambacho pia kimeweza kumfanya pia baba yake amefurahi na hicho kitendo cha mtoto wake pia kumuita jina hilo hapo ambalo pia na yeye mwenyewe Diamond Platnumz ameonekana pia kulifurahia vile vile. Shanifahamu. Sasa nimeona comments za watu mbalimbali pia nao ambao wameweza kuonekana. Kuna huyu anaitwa Sevia ameandikia oya, katoto kanaongea kama Michael Jackson, sema kana uchawa fulani hivi wa kishua. Umeona eh? Lakini pia mwingine anaitwa huyu anaitwa Cloudy, yeye amepinga, ameandika he is not Nillan, hiyo sauti sio yake, yule mtoto huwa haongei sana kabisa. Sasa anakwenda kupingana pia na huyo kitu ambacho amekiandika. Lakini pia kuna mwingine anaitwa DJ Choka ameandika acha tupambane na mitoto yetu kwa kuwapigia kelele. We Abdalla, acha kushika simu yangu nyau mmoja wewe. Alafu akacheka. Lakini pia kuna mwingine ameandika mbona mtoto amekuwa chawa jamani, yani kumsifia baba yake, wao wanatafsiri hivyo. Sema wabongo pia wakosagi maneno. Lakini pia nimeona comment ya huyu anaitwa Noel Epsi ameandika madhara ya kuachia watoto na Baba Levo, ya kuacha watoto na Baba Levo, ni kwamba Baba Levo anawafundisha watoto pia kuwa hivyo. Lakini kuna huyu anaitwa Sama Tajir ameandika shida sio kupambwa na kupambwa, unapambwa kwa lugha gani? Sasa unapambwa na dogo Doto. Mzungu akiona clips atajua mnagombana huku mna furaha. Hivyo ndio kitu ambacho pia amekiandika, umeona eh? Lakini pia kuna huyu mwingine anaitwa Pamela ameandika the way he called him Platnumz, the way he talks, yo is so good. Yeah, Pamela pia ameweza kusifia. Lakini pia kuna mwingine anaitwa Cowboy ameandika kazi kwako kijana, mwanao akifikisha miaka 6 atakuwa anajua kama wewe ni tajiri au maskini. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini kuna mwingine pia ambaye huyu anasema huku mtaani kwetu watoto wanaita wazazi wao wachawi sababu ya umaskini. Da. I say noma sana, yani noma sana noma sana. Lakini pia kuna huyu anaitwa Sumasha, yeye amerudia alichokizungumza Nillan hapa, ameandika eti look at the chain all diamond, that is why is called diamond because he is rich. Watoto wakimwangalia Shakib hana hizo vitu. Akaandika kudareki, alafu baba yao ana pesa tu, alafu akacheka, yani kwamba wakimwangalia Shakibu ambaye Ni baba yao wa kambo ambaye pia ni mume wa Zari the Boss Lady. So hicho ni kitu ambacho pia ameandika. Lakini pia kuna huyu mwingine anaitwa Luvu ameandika katoto haka kana tabia kana tutabia twa Baba Levo kasije kuwa kachawa. Hivyo ndivyo ambavyo pia naye ameweka mtazamo wake. Nimeona pia Chobi TZ ameandika Simba la Masimba Dangote hivyo. Lakini pia mwingine ameandika it feels very good having a son. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia Mwaki underscore Msafi ameandika mchawi kibunda tu hapo hivyo, unajua moja kati ya vitu pia ambavyo vimeonyesha wazi vimemfurahisha sana Diamond na imekuwa ni surprise kwake ni baada ya mtoto wake huyu sasa ambaye anaitwa Nillan kwenda kumwita rich of them all, yani tajiri wa wote, and of course pia kwenda kumwita Diamond Platnumz, yani kumwita kwa jina lake. Imekuwa pia ni surprise kubwa sana kwake Diamond, na ndio maana pia ameamua kushare kwa vurugu. Ukipita kwenye Insta story yake unakuta pia ameposti clip akiwa na watoto wake pekee, yani yeye tu na watoto wake mwanzo mpaka mwisho. Hakuna kitu kingine pia ambacho amekiposti, kutokana pia na kuonesha wazi amefurahia na amependa hiki kitu ambacho pia watoto wake wanakifanya kwake na wamemwita vizuri na wanafurahi. Imeonyesha wazi kwamba watoto wanajidai kuwa na baba yao na watoto pia wanaenjoy kuwa na baba yao Diamond Platnumz. Ni vile tu ambavyo pia imeonekana wazi kutokana pia na furaha ambayo imekuwa ikionekana ikitaradadi video clip ambazo pia zinatembea na Diamond, the way ambavyo pia anashare hizo clip, maneno ambayo anayasindikizia. Nimeona pia mpaka Wasafi, ukurasa rasmi kabisa pia wa Wasafi nao wameweza kuposti kwamba mtoto wako anakuita kwa jina gani hivyo yani. Sasa na wewe unaweza kuniambia pia hapa kupitia Marjo Media kwamba kwani mtoto wako huwa anakuita kwa jina gani? Ukitoa pia the way ambavyo anakuita baba, ni jina gani lingine ambalo pia mtoto wako huwa anakuita, aidha jina la utani ama inakuwaje kuwaje? Usiache kuniachia comment yako niambie ni vipi ambavyo mwanao yeye anakuita kwa jina gani mwanao? Tell me ili tuweze kwenda sawa zaidi na mambo mengine kaa hizo hapo. Sema unaitazama ni Marjo Media ambayo pia inakuletea mastori kibao na more updates na vitu vingi tu. Kama bado haujasubscribe, hakikisha umefanya hivyo pia kusubscribe ili pia tuendelee kuwa sawa zaidi na tuendelee kuongea lugha moja kama ambavyo Diamond anaongea pia na watoto wake. Hivyo ndivyo ambavyo pia na wewe tutakuwa tunaongea lugha moja kama utakuwa umesubscribe YouTube channel yetu, ili pia uwe na kuwa ni mtu wa kwanza kabisa kukutana na mastori ambayo nakuwa nimekuandalia na kukudropishia hapa ndani na vitu vingine kama hivyo hapo. Mimi naitwa Mshomari Mtoto Dada, naendelea kukuletea update ya kila kitu ambacho pia kinakuwa kinaendelea kutokea. Usiache kulike, usiache kushare na usiache kucomment pia vile vile. Oh yeah.